Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukihabarika ukiwa nasi. Nikukumbushe kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kumekuwa na maneno mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa mara baada ya Jenerali Mabeyo kutangaza kustaafu mara ifikapo mwishoni mwa mwezi Juni 2022. Kufuatia habari ya kustaafu kwa Jenerali Mabeyo ndani ya JWTZ, basi kama kawaida yetu, hizi ni habari ambazo tumezipata miongoni mwa vyanzo vyetu vya kuaminika ya kwamba haya ndiyo majina ambayo inategemewa mmoja kati yao atakuwa mlisi wa Jenerali Mabeyo. Limetajwa sana jina la Luteni Jenerali Mkingule kuwa ndiye atakayekuwa mlisi wa Jenerali Mabeyo, lakini pia kwenye korido anatajwa Luteni Jenerali Yakubu Mohamed ambaye ni balozi wa Tanzania nchini Uturuki. Haya yote ni majina ambayo yanatajwa kuwa pengine kati yao anaweza akatokea mlisi wa Jenerali Mabeyo. Vile vile Meja Jenerali Rajabu Mabele naye anaweza kuwa CDF mzuri tu kwa utendaji wake mzuri wa kazi huko JKT. Na hiyo ndiyo orodha ambayo imetajwa sana ya kwamba pengine kati ya majina hayo mmoja anaweza akawa mlisi wa Jenerali Venance Mabeyo. Maoni yamekuwa ni mengi sana, wengi wakisema kwa kazi aliyoifanya Jenerali Venance Mabeyo anapaswa kuongezewa muda walau hata afike 2025, lakini wengine wakisema ni muda wake wa kustafu na tunashukuru kwa kazi nzuri aliyoifanya, anatakiwa aipishe damu changa ili nayo iweze kuonyesha kile ambacho inaweza kufanya. Ni nini maoni yako? Dondosha maoni yako kwenye comment section.